Fight baada ya hapo. Sasa wale ambao ni wavivu wanafikiri kwamba nikishafanya BSS mambo ni mtelezo, wanajidanganya.
Nadhani wengi mtakuwa mnamfahamu aliyekuwa producer nguli wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nyumbani Tanzania, na hapa namzungumzia Master J. Master J sasa hivi ameachana na kuproduce music, yamebaki kwenye masuala ya ujenzi. As you know, Master J ana kampuni yake inayojihusisha na masuala ya ujenzi, lakini pia yeye ni judge kwenye mashindano ya muziki hapa nyumbani Tanzania. Hapa anazungumzia BSS, yani Bongo Star Search. As you know, Master J alikuwa ni producer mzuri sana kabla hajastaafu kwenye masuala ya kuproduce music, na baadaye akaona atulie na focus zaidi na masuala ya ujenzi. As I told you, Master J anamiliki kampuni inayojihusisha na masuala ya ujenzi. So kwa wewe kijana ambaye au mtu ambaye sasa hivi unajihisi uko tayari kujenga na unataka ushirikiano kutoka kwake, nadhani yeye ni mtu sahihi kwa sababu anasimamia masuala ya ujenzi, masuala ya mijengo na vitu kama hivyo. Lakini pia niliona juzi kati hapa alikuwa anazichambua nyumba za Mwijaku, Aristote na watu wengineo, huko sitaki kuingia sana. Kikubwa ni hiki ambacho wamekizungumza kwenye interview ambayo alifanya hivi karibuni. Nadhani watu wengi tulikuwa hatufahamu kuwa Harmonize alishiriki mara mbili kwenye mashindano ya BSS. Sasa Master J ametutobolea siri kupitia interview ambayo alifanya hivi karibuni, na aliulizwa swali kuhusiana na kwa nini washindi wa BSS, wale huwa hawafanyi vizuri mara baada wanapotoka kwenye mashindano yale. Na Master J akalijibu hilo swali kwa uzuri kabisa na kuwekea hapo lisikilize. Na moja kitu ambacho nimekinoti ni kwamba anasema watu huwa wanazembea sana. Alimtolea mfano pia Peter Msechu na kusema pia kuwa Peter Msechu ni msanii ambaye alishiriki BSS na hakushinda, ila alitumia umaarufu wake, jina lake ambalo aliweza kulipata, akajiongeza, akaenda mpaka nchini Kenya. Kama unakumbuka vizuri, Peter Msechu alishiriki kwenye mashindano ya Tusker kwa kipindi kile ambayo alikuwa anafanyika nchini Kenya na akafanya vizuri. So you can imagine kitu ambacho Master J anakisema kuwa ni uzembe tu wa hawa watu wenyewe, kwa sababu majina wanakuwa nayo, lakini pia pesa wanakuwa nazo. So kushiriki au kutokuendelea wao vizuri kufanya muziki wa Bongo Flava ni uzembe wao. Lakini pia amemtolea mfano msanii Harmonize. Wengi tulikuwa tunafahamu kuwa Harmonize ameshiriki mara moja kwenye mashindano ya BSS, kumbe si hivyo, bali Harmonize ameshiriki mara mbili kwenye mashindano hayo. Master J anasema ile clip ambayo sisi tuliona Harmonize akiwa anaimba wimbo wa Malaika, japo yeye hakuimba Malaika, aliimba Maraika. Nakumbuka majaji walikuwa ni Hashim Thabit, Master J, Salama na Madam Lita, wakamtoa kwa sababu hakuimba vizuri vile ambavyo inatakiwa. Yeye kusema Malaika, yeye alisema Maraika. Sasa baadaye ile clip ika trend na kuonyesha kuwa Harmonize hakupita, na lakini pia ikawa ni kama inspiration kwa vijana wengine kuwa sio kila unaposhindwa ukate tamaa, au sio kila no ina maana ya no basi kushindwe wewe kutokupambana. Lakini pia Master J anasema Harmonize alishiriki mara mbili kabla ya ile, lakini mara zote hizo hakupita kwenye mashindano hayo ya BSS. Lakini pia ukija kutazama leo, Harmonize ni mmoja wa wasanii wakubwa sana barani Afrika. So for what I have learned ni kwamba maisha si ya kukatia tamaa, yani maisha si ya kuyakatia tamaa. Kama umeshindwa pambana, na si kila no ambayo unaambiwa na mtu ina maana ya no ya kukufelisha. No nyingine huwa zina maana ya yes, uendelee kufanya vizuri, upambane zaidi ya pale. So Harmonize amekuwa kama inspirational kwa vijana ambao wanapambana, kwa sababu yeye alishiriki kwenye mashindano ya BSS, mashindano makubwa sana ya muziki hapa Tanzania, na kupita kwenye ile nafasi. Can you imagine? Hakupita kwenye ile nafasi na alirudia mara mbili. Alishiriki kwenye yalikuwa yanafanyika actually pale Coco Beach. Master J anasema hivyo hakupita, lakini pia yakaja akafanyika siku nyingine sehemu nyingine, napo alienda kushiriki na hakupita. So hiki ni kitu ambacho tulikuwa hatukifahamu kabisa. Master J leo ametutoborea. Hebu niambie, kuna chochote cha kujifunza kupitia Harmonize kwenye hili? Ulisha kukatishwa tamaa?
Dondosha comment yako hapo chini na uniambie. Mimi naitwa nicktozy na hii ni PMTV. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila tunapokusogezea. Until next time, bye bye.
Kufight baada ya hapo. Sasa wale ambao ni wavivu wanafikiri kwamba nikishafanya BSS mambo ni mtelezo, wanajidanganya.
Watu wanajisahau.
Wanajisahau. Umeelewa? Peter Msechu acha kushinda. Lakini kujulikana tu vile, akaenda huko, akaenda mpaka Kenya. Kenya wakasema, ndio huyu hapa. Sijui nini, Tusker Project Fame, akafight huko. Yaani ile kujulikana akaenda sasa kuitumia mambo yake yaende. Umenielewa?
Na hiyo ni kitu ambacho nimekuwa nikiona sana. Washinda wamekuwa watu sana ambao wana nani sana kuliko ambao wanashindwa. Kwa mfano watu ambao wamepita mle kwenye watu wanatumia, kwa mfano kina Harmonize pia alipita kwenye ile shindano, lakini bado tukaja tukaona wanaenda hivyo.
Nimekuelewa?
Lakini moja Mara mbili kumbe.
Na alipita mara mbili. Hivi watu hawajui hicho kitu, eh? Harmonize alipigwa chini mara mbili.
BSS.
Coco Beach. Sijui mwaka gani, alafu ndo iliyofuata ndo hiyo watu wanaijua, ndo ilikuwa ya Uwanja wa Taifa.